Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com April 19. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nianze na gazeti la Mwananchi, udhibiti Corona washika kasi nchini, sasa kuingia sokoni au ndani ya daladala ni lazima kuvaa barakoa. Hospitali ya Amana kuhudumia wagonjwa wa Corona, wengine wahamishwa. Mafuriko da, watano wafariki ndani ya siku 5, ni habari kubwa ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini majaribio ya dawa ya kutibu Corona yaonesha mafanikio. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10. Gwambina wakomaa ubingwa wa ligi upatikane uwanjani tu. Kocha Baka afunga mjadala wa Lactic. Club ligi kuu zashindwa kulipa wachezaji. Hii ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, wagonjwa wa Amana wahamishwa kupisha wa Corona, daa kuvaa barakoa la Jumatatu. Lakini DC asema maziko si zaidi ya watu 20. Serikali yatangaza ukatishaji tiketi kwa mtandao kukabili COVID. Bilioni 3.2 zatolewa kukabili Corona. Katika michezo, Samatta alia mazoezi binafsi. Mourinho nusura aifundishe Liverpool. Hili ni gazeti la Habari Leo. Mzalendo, wananchi daa sasa marufuku kupanda daladala bila maski. Mufti Zuberi ataka Waislamu kuongeza dua. Mabilionea wapewa mambo matatu ya kusaidia vita ya Corona. Gazeti la Uhuru, kocha Simba avianika vifaa anavyovitaka. Yanga yabadili mapigo. Mtanzania, masharti mapya kuingia mtaani. Askofu Niwemugizi asitishe ibada Katoliki Ngara. Ukitaka kujua ni ibada zipi, basi ni gazeti la Mtanzania. Senzo, tulieni mtaona mambo yetu, ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini yondani nyie usitutanie. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Kimeeleweka, mzigo wa EPL kurudi mapema June. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo navyositisha kuangalia habari kubwa katika magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Leo ni Jumapili, kila mmoja basi ni siku ya tatu ya ibada ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameitangaza. Tuungane naye leo, kila mmoja, kila goti lipigwe kwa ajili yake. Tumuombe Mungu kuhusiana na janga hili lituepuke.